بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نواصل درسنا في سيرة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد عفيفي الباجوري رحمة الله تعالى عليه. ونحن في هذه الليلة تحت عنوان العفو عند المقدرة. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: العفو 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 عند المقدرة، msamaha wakati wa kuweza kulipiza. Alafu inda almaqdira, msamaha wakati wa kuweza kulipiza au kulipiza kisasi. Pia msamaha wakati wa kuweza kutesa, yani wakati mtu anaweza kumtesa mtu ukamsamehe, lakini ya kwanza itakuwa iko imekaa vizuri zaidi, msamaha wakati wa kuweza kulipiza kisasi. Ndio kichwa cha habari cha darasa ya leo, lakini yote iko chini ya Al-Fathul A'zam ambayo inaelezea tukio la kutekwa Makka na kurejeshwa katika hadhira ya Uislamu. Anasema thumma inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama dakhala al-Ka'ba, kisha mtume, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama aliingia katika al-Kaaba. Thumma inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama dakhala al-Ka'bata, kisha hakika mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia katika al-Kaaba. Wakabbara fi nawahiha, na akakabbir, yani akasema Allahu akbar, au akapiga takbira katika pambizo zake, katika pande zake. Thumma kharaja ila maqami Ibrahima, kisha akatoka kwenda kwenye maqami ya Ibrahim. Wasalla fihi rak'atayn, na akaswali hapo rakaa mbili. Thumma shariba min Zamzam, kisha akanywa maji ya Zamzam. Wajalasa fil masjid, akakaa msikitini. Wannasu haulahu, na hali ya kuwa watu wako kando kando yake. Akakaa msikitini na hali ya kuwa watu kando kando yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waluyunu shakhisatun ilayhi, na hali ya kuwa macho ni yenye kukodoka kumtazama yeye. Watu wote wamemkodolea macho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waluyunu shakhisatun ilayhi, na hali ya kuwa macho ni yenye kukodoka kwake yeye. Yantadhiruna ma huwa fa'ilun bimushriki Quraish, wakingojea nini atakuwa yeye ni mwenye kulifanya. Ma huwa fa'ilun, nini yeye ni mwenye kulifanya. Bimushriki Quraish, kuwafanyia washirikina wa Quraish, alladhina adhauhu, ambao walimuudhi. Atawafanya nini hawa Makuraishi, washirikina wa Quraish waliomuudhi? Wa akhrajuhu min biladihi, na wakamtoa katika mji wake. Waqataluhu, na wakampiga vita. Walimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina mbalimbali za udhia kama tulivyosoma, mpaka wakafikia kumtoa katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbilia Madina. Pia wakapigana naye vita mbalimbali. Sasa leo jambo amelimiliki mji, ameushika yeye, watu wote wa Makka wako chini yake, wamekuwa wanyonge. Atawafanya nini?
Je, atalipiza kisasi awaue na kuwaadhibu waliomuudhi na kumtesa? Kwa hiyo watu wanasubiri, wanamsikiliza yeye sallallahu alaihi wasallama, ma huwa fa'ilun bimushriki Quraish. Walakin huna tadhharu makarimu al-akhlaq, lakini hapa ndipo panapodhihiri tabia njema, allati yalzamu an yataallama minha almuslim, tabia njema ambazo kuna mlazimu muislamu kujifunza. Walakin huna tadhharu makarimu al-akhlaq, lakini hapa ndipo panapodhihiri tabia njema, allati ambazo yalzamu an yataallama minha almuslim, kuna lazimu kujifunza katika tabia njema hizo muislamu. Muislamu analazimika kujifunza katika tabia hizo. An yakuna ridahu wa ghadabuhu lillahi la lihawa nafsi, ni mtu kuwa ridhaa yake, kuridhika kwake na kughadhibika kwake ni kwa ajili ya Allah azza wa jal, na si kwa matamanio ya nafsi. Unapokuwa umeghadhibika kikweli kweli au umeridhia ukafurahi kweli kweli, basi ni kwa ajili gani? Unapotaka kupitisha hukumu juu ya furaha yako na ridhaa yako ni kwa ajili ya nani? Na unapotaka kupitisha hukumu kwa ghadhabu zako na hasira zako kwa ajili ya kumridhisha nani? Sasa Muislamu atakiwa anapotaka kufanya maamuzi juu ya mambo hayo mawili, iwe ni kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya nafsi yake. Kama jambo ni kwa ajili ya nafsi, basi anatakiwa asamehe tu, lakini kama ni kwa ajili ya Allah jalla wa ala, basi kila kitu akiweke katika mahala pake, awahukumu watu kwa uadilifu. Hili ni katika somo kubwa ambalo Muislamu atakiwa awe nalo. Si kila pale unapoweza wewe kumwadhibu mpinzani wako, basi ukatumie fursa hiyo kufanya lile ambalo litafurahia nafsi yako. Kuna maslaha mapana yatakiwa uyaangalie, lillahi rabbil alamin. Lakini katika mlango huu watu wengi wamefeli. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, akasema Mtume, ishuke juu yake swala na salamu, ishuke juu yake swala na salamu. Ya ma'shara Quraish, ya ma'shara Quraish, enyi kundi la Makuraish, enyi kongamano la Makuraish. Ya ma'shara Quraish, enyi kongamano la Makuraish. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnadhania nini nitawafanyieni nyinyi? Mnadhani nitawafanya nini nyinyi? Ma tadhunnun, ni kipi mnachokidhania? Anni, kwamba mimi fa'ilun bikum, ni mwenye kuwafanyia nyinyi. Yani mnadhania mimi nitawafanya nini nyinyi? Dhana zenu zinapelekea wapi na mawazo yenu sasa hivi mnafikiriaje? Mnafikiria mimi nitafanya nini? Qalu khaira, wakasema tunadhania khairi. Qalu khaira, kwa itakuwa imenasibishwa kwa fili iliondoshwa. Qalu khaira, ay nadhunnu bika khaira. Akhun karimun, khabari ya mubtada ambayo imeondoshwa, takdiri yake anta akhun karimun. Akhun karimun, wewe ni ndugu mkarimu. Wabnu akhin karimin, na mtoto wa ndugu aliyemkarimu. Wewe ni ndugu yetu mkarimu, na wewe pia ni mtoto wa ndugu yetu ambaye ni mkarimu. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume ishuke juu yake swala na salamu, idhhabu fa antum tulaqa, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni au ondokeni, hakika nyinyi mko huru. Nyinyi mko huru sasa. Idhhabu, ondokeni au nendeni, fa antum tulaqa, nyinyi mko huru. ويرحم الله البوصيري حيث قال البوصيري هذا صوفي كبير، صوفي mkubwa kabisa, ndio yule mwenye Burda, kitabu kilichojaa khurafati na khuzabalat nyingi sana, bali kuna mambo ya shirkiyat ndani yake, afana Allah wa iyyahu.
Sana kitabu cha Hamzia hapa anafanya istidlali naye, haithu qala, wakati aliposema wa idha kana alqat'u walwaslu lillahi sawa altaqrib waliqsa'u. Wa idha kana alqat'u, kunapokuwa sawa kukata, walwaslu na kuunga, lillahi kwa ajili ya Allah, tasawa at-taqrib wal-iqsa'u, kunakuwa sawa kukurubisha na kuweka mbali. Kama jambo linakuwa linafanyika kwa ajili ya Allah, basi kukata na kuunga kukawa ni kwa ajili yake, basi hata kukurubisha na kuweka mbali ni kwa ajili yake. Wa idha kana alqat'u walwaslu lillahi, utakapokuwa kukata na kuunga ni kwa ajili ya Allah, tasawa at-taqribu wal-iqsa'u, unalingana sawa kukurubisha na kuweka mbali. Aqsa yuqsi iqsaa. Wa sawa'un alayhi fima atahu man sarrahu al-malamu wal-itra'u, na linakuwa sawa juu yake kwa lile ambalo limemjia. Man sarrahu al-malamu wal-itra'u, yule ambaye kumemfurahisha yeye lawama na kusifu, na kuwa sawa juu yake. Walau anna intiqamahu lihawa an-nafs, na lau kungekuwa kutesa kwake, kungelikuwa kulipiza kwake kisasi ni kwa ajili ya matamanio ya nafsi, ladamat qati'atun wa jafa'u, kungedumu kukata udugu, wa jafa'u na ususwa, yote mawili hayo yangedumu kama ingelikuwa Mtume swalla salam atakulipiza kwa hawa ya nafsi, ladamat qati'atun wa jafa'u. Qama lillahi fil umuri, amesimama kwa ajili ya Allah katika mambo yote. Fa arda Allah minhu, akamridhisha Allah katika mambo hayo. Tabayunun wa wafaun, kupambanua na kutimiza ahadi. Fi'luhu kulluhu jamilun, vitendo vyake vyote ni vizuri. Wa hal yandahu illa bima hawahu al-ilahu, je, hapa itakuwa istifham kwa maana ya inkari. Wa hal yandahu illa bima hawahu al-ina'u, hakimwagi isipokuwa kile ambacho kimekusanya chombo. Chombo hakimwagi isipokuwa kile ambacho kimebeba ndani yake. Kama chombo umekitia maji, ukimwaga itamwagika maji. Umekitia maziwa, ukimwaga itamwagika maziwa. Kwa maana ya kwamba mtu haonyeshi isipokuwa zile tabia zilizopo ndani yake, hasemi isipokuwa lile ambalo liko ndani yake. Wa kullu ina'in bima fihi yandahu, chombo siku zote, kila chombo kwa kile ambacho kiko ndani yake itamwaga. Kwa mtu mwenye safasifu umur wa sayyi'ul akhlaq huonyesha matendo mabaya, matendo maovu, kwa sababu ndio moyo wake unavyomwelekeza. Lakini mtu mwenye tabia njema, mwenye asili iliyo nzuri katika moyo wake umekaa sawa sawa, basi ataonyesha tabia njema, kwa sababu ndicho kilichokusanywa ndani ya moyo wake. Thumma khataba alayhi salatu wassalam khutbatan, kisha akahutubu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hutuba ambayo abana fiha kathiran min al-ahkam al-islamiyya, aliweka wazi katika hutuba hiyo nyingi katika hukumu za Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahutubu hutuba ambayo aliweka wazi katika hutuba hiyo hukumu nyingi za Kiislamu. Minha, miongoni mwa hukumu hizo, alla yuqtala muslimun bikafir, Muislamu hatauawa kwa kumuua kafiri. Ni jambo la kwanza, kwa sababu hakuna takafu udima, hakuna kulingana sawa kwa damu hapo. Muislamu hatauawa kwa kumuua kafir. Wala yatawarathu ahlu millatayn mukhtalifatain, hawatarifiana watu wenye dini mbili tofauti au zenye kukhtalifiana. Huyu Myahudi na yule ni Mnasara, hawatarifiana mmoja wao akifa, hata kama ikiwa mmoja ni baba mwingine ni mtoto. Huyu ni Muislamu na huyu ni mpagani, huyu ni Muislamu na huyu Mkristo, hawarithiani. La yatawarathu ahlu millatayn mukhtalifatain. Wala tunkaha almar'atu ala ammatiha, wala hataolewa mwanamke pamoja na shangazi yake. Utakuwa wanawake wawili, mmoja wale wanawake kila huyu mmoja anamwita mwenzake shangazi, ni ndugu wa baba yake, haitafaa kuwaoa kwa pamoja. Au khalatiha, Au khalati yake, mamake mdogo au mamake mkubwa, ukawakusanya katika ndoa moja kwa pamoja. Walbayinatu ala man iddaa, na panatakiwa ushahidi kwa yule mwenye kudai. Mlalamikaji lazima alete ushahidi. Waliyaminu ala man ankar, na kiapo au yamini kwa yule atakayepinga. Wewe unapinga, kula kiapo. Wala tusafira almar'atu masirata thalathata ayyam, na hatosafiri wala asisafiri mwanamke mwendo wa siku tatu, illa ma'a dhi mahramin, isipokuwa akiwa pamoja na mahram. Asisafiri peke yake, safiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni safari ya takriban siku tatu. Wala salata ba'da as-subhi wal 'asri, na hapana swala baada ya swala ya asubuhi na baada ya swala ya alasiri. Wala yusama yawm al-adha au yawm al-adha, pia naweza kusema hivyo, fi yawm al-adha. Na hapa tafungwa katika siku ya Eid al-Adha wa yawm al-fitr, na siku ya Eid ya Fitri. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara Quraish, enyi kongamano la Makuraish, inna Allaha adhhaba ankum nakhwata aljahiliyati, hakika Allah amewaondosheni nyinyi kujifakharisha kwa jahiliya. Inna Allaha adhhaba ankum, hakika Allah amewaondosheni nyinyi, kwa maana jambo hilo amelikataza tena, nakhwata aljahiliya, kujifakharisha kwa jahiliya, wa ta'adhumaha, na kujitukuza, bil abai, na kujitukuza kwa haya mambo ya jahiliya, bil abai, kwa mababa, mimi baba yangu fulani, mimi ni mtoto wa fulani bin fulani. Acheni mambo hayo. Wannasu min Adam, na watu wote wanatokana na Adam, watu wote ni uzao wa Adam. Wa Adamu min turab, na Adam anatokana na mchanga. Adam ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo nyote nyinyi ni watoto wa Adam, hakuna aliyembora ikawa yeye kaumbwa kwa mada iliyo bora zaidi kuliko mwingine. Kullukum min Adam, yani wannasu min Adama wa Adamu min turab. Thumma tala hadhihi alaya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma aya hii, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Tumewaumba kutokana na Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawafanya nyinyi katika mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Tukawaumba, tukawajalia, tukawaweka katika mataifa mbalimbali. Alifanya hivi ni Allah jalla wa ala. Wakawa hawa wako hivi, wale wako vile, mataifa mbalimbali na makabila yakawa mbalimbali. Kwa lengo gani? Litaarafu, ili mpate kujuana. Litaarafu, ili mjuane. Basi hakuna lengo jingine, si kwamba ili mbaguane, mjenge matabaka kwa sababu ya makabila yenu au kwa sababu ya mataifa yenu. Tukisema mataifa tukusudii dola, shuubu zile mbari kuu ndizo zinazokusudiwa hapo. Ikawa hao watoka katika asili hii na wale kutoka kwenye asili ile na wale kutoka kwenye asili ile, kisha yakagawanyika. Haya, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyemtukufu zaidi kwenu nyinyi ni yule mcha Mungu zaidi kwenu. Yani kila unapokuwa wewe ni taqi, ni atqa lillah, ndivyo unapokuwa ni akram. Hatuangalii wewe umetoka kwenye asili ipi, hatuangalii wewe umetoka kwenye uzao upi, babu zako walitoka wapi, kwenye pango gani, kwenye msitu upi, kwenye jangwa lipi, au kwenye kasri ipi. Haiangaliwi hiyo kwamba babu na babu na babu yake alikuwa kadha kadha. Kama ingelikuwa hivyo, basi Abu Lahab angekuwa ni mtu wa peponi. Lakini Qur'ani ilishamtangaza siku nyingi kwamba Abu Lahab atakuwa katika moto. Sawa, sayasla naran dhata lahab, shaambiwa kabisa atauingia moto tu.
Lakini asili yake ni asili tukufu kabisa, kwa sababu Abu Lahab ni Bani Hashim, na katika watu bora kabisa wa makabila, kama ni makabila basi Banu Hashim, kwenye kabila la Makuraish basi Banu Hashim ndio ile kitu kilichochujwa kutoka kwenye Makuraish. Makuraish ni katika kabila tukufu katika Waarabu, na Waarabu hujiona bora, lakini wabora wao kabisa ni Makuraish. Na katika hao Makuraish kuna familia iliyo bora zaidi, nayo ni ya Banu Hashim, na Abu Lahab ni katika Banu Hashim. Lakini sayasla naran dhata lahab, tena wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Kwa nini? Kwa sababu amali yake haikumsaidia kitu. Wa inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir, hakika Allah ni mjuzi mtambuzi wa habari. Thumma shara'a, mtu ukimwona mtu ambaye anajifakharisha kwa kabila lake au kwa ukoo wake na kujiona yeye ni bora juu ya mwingine, ujue huyu ana matatizo katika akili yake, kadhalika katika imani yake, moyo wake hauko salama huyo. Au mtu anambagua mtu kwa sababu ya rangi, akawa ana asabia ya rangi, kwa sababu tu huyu ni mweupe akambagua, au kwa sababu huyu ni mweusi. Huyu mtu ana matatizo, huyu ana nakhwa ya jahiliya. Sasa jambo hili watu wengi hulalamikia kwamba wazungu wabaguzi sana. Ni kweli, wengi wao wako hivyo. Waarabu wabaguzi sana, ni kweli. Hata Waafrika pia wanabaguana wenyewe kwa wenyewe. Kuna makabila yakajiona kwamba wao ni bora kuliko mwingine. Kwa nini? Basi tu sisi bora. Ubora wenu unatokea wapi? Hana cha kueleza. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo hambagui mtu mwingine, na siku zote watu waliokuwa katika misingi ya jahilia ambao hawakufuata misingi ya Uislamu ndio wenye tabia hizi za kibaguzi, ambayo ni maradhi yameenea katika kila bara na katika kila nchi, isipokuwa watu wanazidiana sasa, na wengine wakaona lugha yao ni bora kuliko nyingine, pengine ndio lugha mbaya kabisa kwa masikio ya watu, lakini wao wakajiona ndio lugha yao nzuri kabisa. Sijui waliambiwa na nani. Na hivi ndivyo walivyo wanadamu, lakini wote wanarudi kwenye asili moja, wote asili yao ni moja, na tabia zao za kibinadamu ni za aina moja, zinafanana. Haja anayokwenda huyu ndiyo ya yule, hakuna tofauti. Hakuna kwamba hawa wako hivi na wale wako vile. Allah amejalia watu wote ule ubinadamu wao uko sawa. Wannasu min adam wa adamu min turab. Sasa watu takiwa waache nakhwa aljahiliya, mambo ya ukabila na utabaka na mengineyo na rangi, ni katika mambo mabaya kabisa yasiyofaa kwa Muislamu anayejua Uislamu. Hizo ni katika tabia za kijahilia, jahilia za kikafiri hasa zisizofaa. Da'uha fa innaha mumtina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno haya. Kwa hiyo tumesema ni katika tabia za kikafiri. Hatusemi kwamba anaofanya hivyo kafiri, tofauti, vitu viwili tofauti. Thumma shara'a an-nasu yubayi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha wakaingilia watu wanampa bai'a mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu ya Uislamu, wanakwenda kula kiapo cha Uislamu. Wa mimman aslama fi hadha al-yawm, na miongoni mwa waliosilimu katika siku hii ya leo, Muawiya ibn Abi Sufyan, ni Muawiya mtoto wa Abu Sufyan radhiyallahu anhu, wa Abu Quhafa walidu as-Siddiq, na Abu Quhafa mzazi wa Abu Bakr as-Siddiq, baba yake Abu Bakr as-Siddiq pia alisilimu siku hii. Waqad fariha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kathiran biislami, na kwa hakika alifurahi mtume sallallahu alayhi wasallam sana kwa kusilimu kwake. Wajaa rajulun yarta'idu khawfan, na akaja mtu mmoja hali ya kuwa anatetemeka kwa hofu. Yarta'idu, hali ya kuwa anatetemeka, khawfan, kwa hofu. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, hawwin alayka, kuwa na utulivu. Hawwin alayka, kuwa na utulivu. Fa inni lastu bimalikin, mimi si mfalme. Fa inni lastu bimalikin, mimi si mfalme. Ukisema kwa kasra inakuwa maana yake mfalme, ukisema kwa fatha bimalakin itakuwa ni malaika, na sio nilokusudia. Fa inni lastu bimalikin, hakika mimi sikuwa ni mfalme. Innama ana ibn imra'atin min Quraish, hakika hapana vingine, mimi ni mtoto wa mwanamke katika Makuraishi. Kanat taakulu alqadid, aliyekuwa anakula ng'onda, ng'onda yani nyama za kuanika zile, alqadid. Kwa mimi ni mwanamke, ni mtoto wa mwanamke wa Kikuraishi, mwanamke ambaye anakula ng'onda, nyama za kuanika. Ni kawaida zao walikuwa wanakata nyama zile, kwa sababu hawana mafriza, zinaanikwa juani ili zisije zikaharibika. Zinakatwa vipande vidogo vidogo, zinaanikwa pale, zinakaa kwa muda mrefu, yani zinaweza kudumu kwa muda mrefu. والحديث أخرجه ابن ماجه من حديث أبي مسعود وصححه الألباني رحمه الله تعالى، من حديث أبي مسعود رضي الله عنه وصححه الألباني في صحيح سنن ابن ماجه. أما الذين أهدر رسول الله صلى الله عليه وسلم دمهم، أما wale ambao Mtume صلى الله عليه وسلم alihalalisha damu zao, faqad dhaqat alaihim al-ardu bima rahabat, ilikuwa finyu juu yao ardhi pamoja na upana wake. Qad dhaqat, faqad dhaqat alaihim al-ard, ilikuwa finyu juu yao ardhi bima rahabat, pamoja na upana wake. Ardhi pana, lakini wao waliona ardhi imekuwa ndogo, hawana pa kukimbilia. Faminhum man haqqat alayhi kalimatu al'adhab, kuna miongoni mwao ambaye lilithibiti juu yake neno la adhabu, faqutil, akauawa. Katika hao kuna ambao waliuawa. Wa minhum man adrakathu inayatu Allah fa aslam, na kuna katika hao ambaye ulimdiriki msaada wa Allah au ulimpata msaada wa Allah akasilimu. Fa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh lajaa ila akhihi min ar-radha'i, alijiegemeza kwa ndugu yake kwa kunyonya ambaye ni Uthman ibn Affan. Alikwenda kwa Uthman ibn Affan akajiegemeza kwake. Lajaa ila akhihi, alijiegemeza kwa ndugu yake min ar-radha'i, kwa kunyonya, ndugu yake kwa kunyonya, Uthman ibn Affan. Wa talaba minhu, na akamtaka yeye an yastamina lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtaka ampe amani kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faghayabahu Uthman radhiyallahu anhu, Uthman akamficha yeye hatta hada annasu, mpaka walipotulizana watu walipotulizana. Thumma ata bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kisha akamleta kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ya rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, qad amantuhu, nimempa amani, fabayi'uhu, mpe bai'a. Fa'arada anhu mtume, fa'arada anhu sallallahu alaihi wasallam miraran, mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza mara nyingi tu. Thumma bay'ahu, kisha ndio akampa bai'a, akampa mkono, akala kiapo pale. Falamma kharaja Uthman wa Abdullah, wakati alipotoka Uthman na Abdullah radhiyallahu anhuma, qala alayhi salatu wassalam, akasema mtume alayhi salatu wassalam, a'radtu anhu liyaquma ilayhi ahadukum, a'radtu anhu, nilimpuuza yeye, liyaquma ilayhi ahadukum, ili asimame kumwendea yeye mmoja wenu, ili asimame kumwendea yeye mmoja wenu, fayadhriba unuqahu, ili amkate shingo yake. Mimi nilikuwa nampuuza ili atoke mtu amkate shingo yule. Faqalu halla asharta ilaina, wakasema kwa nini hukutupa ishara? Halla asharta ilaina, si ungetupa ishara? Faqala la yanbaghi linabiyyin, akasema haitakikani kwa mtume yoyote an takuna lahu kha'inatul a'yun, kuwa ana yeye kukhini kwa jicho. An takuna lahu kha'inatul a'yun, Kuwa ana yeye kukhini kwa jicho. Haiwezekani mkafanya khiana, mtu amekuja kama nikafanya khiana kwamba muweni, nikatumia macho yangu au ishara yangu, hapana. Lakini limpuuza ili kutoa nafasi kwa alina nafasi ya kuweza kumuua, muue huyo. Falyuadhin muadhin. Wa amma bismillahir rahmanir rahim. Wa amma Ikrimatu ibn Abi Jahl faharab. Amma Ikrima mtoto wa Abu Jahl alikimbia yeye. Ikrima alikimbia. Fakharajat waraahu zawjatuhu wa bintu ammihi Ummu Hakim binti al-Harith bin Hisham, akatoka nyuma yake, yani akawa anamfuata mke wake, akatoka nyuma yake mke wake ambaye ni binti wa ammi yake Ummu Hakim bintu al-Harith ibn Hisham. Wa kanat qad aslamat yawm al-fath, na alikuwa huyo mke wake alishasilimu siku ya fathu Makkah. Waqad akhadhat lahu amanan min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ashachukua kwake yeye amani, ameshamchukulia amani kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Falahiqatuhu, akakutana naye. Waqad arada an yarkaba al-bahra, na alikusudia Ikrima kusafiri baharini. Waqad arada an yarkaba al-bahra, na alikusudia Ikrima kusafiri baharini, kwamba apande jahazi atokomee ende wapi, sijui ajue anakwenda wapi. Faqalat, akasema Ummu Hakim, na ni mke wake, jituka min indi abarri nnas, nimekujia wewe kutoka kwa mtu aliyemwema zaidi katika watu, wa khairihim, na aliyekuwa mbora wao. La tuhlik nafsak, usiiangamize nafsi yako. La tuhlik nafsak, usiiangamize nafsi yako. Wa inni qad istamantuhu lak, hakika mimi nimemtaka amani kwa ajili yako. Wa inni, na hakika mimi, qad istamantuhu lak, nimemtaka amani kwa ajili yako. Faraja, Ikrima akarudi. Walamma raahu alayhi salatu wassalam, wakati mtume alayhi salatu wassalam alipomuona yeye, wathaba qa'iman, alivumburuka hali ya kuwa ni mwenye kusimama, farihan bihi, hali ya kuwa ni mwenye kufurahi kwake yeye. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa amefurahi. Waqala marhaban biman jaana muhajiran muslima. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhaban, karibu, biman jaana muhajiran, kwa yule ambaye ametujia sisi hali ya kuwa ni mwenye kuhama, musliman, hali ya kuwa ni mwenye kusilimu. Thumma aslama radhiyallahu anhu, kisha Ikrima alisilimu, akasilimu radhiyallahu anhu. Katika baadhi ya vita kama ilivyoelezwa katika ya Itmamu al-Wafa na vitabu vingine vinavyozungumzia sira za makhulafa, Ikrima ni katika wapiganaji wazuri kabisa waliopigana kuutetea Uislamu. Kwa hiyo watu wamesilimu, kina Abu Sufyan kadhalika walionyesha bidii kubwa baada ya kusilimu kwao, na kuna mambo mengi wameyatekeleza baada ya kusilimu kwao. Kwa hiyo wakati miaka 8 nyuma yote kabla ya baada ya hijra, yani kabla ya hijra, walikuwa katika uadui mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabadilika baada ya kusilimu kwao. Kwa Ikrima bin Abi Jahl ni katika masahaba bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigania Uislamu. Thumma aslama radiyallahu anhu, kisha akasilimu radiyallahu anhu. Wa talaba min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yastaghfira lahu, na akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amsamehe au amuombe msamaha, kila adawatin adahu iyaha, kwa kila uadui ambao amemfanyia yeye, kwa uadui huo. Fastaghfara lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea msamaha. Wa kana radiyallahu anhu baada dhalika, na akawa Ikrima radiyallahu anhu baada ya hapo min khirati almuslimin, Min khirati almuslimin, katika Waislamu walio bora, wa aghyarihim ala alislam, na wenye wivu juu ya Uislamu. Akawa ni mtu ana ghera na Uislamu na ni mtu bora kabisa. Allah akaubadilisha moyo wake kutoka kwenye ghadhab au bughdha na chuki dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu, akawa na mapenzi makubwa na Uislamu. Wa amma Habbar ibn al-Aswad faharab. Amma Habbar ibn al-Aswad alikimbia, wakhtafa, na akajificha, hatta idha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biJa'rana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Ji'rana, jaahu muslima, akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa ni mwenye kusilimu. Waqala ya Rasulullah, akasema Habbar, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, harabtu minka, nimekukimbia wewe, wa aradtu lihaqa bil aajimi, na nikakusudia kuungana na Waajemi, nende zangu huko katika miji ya Persia ya Waajemi. Thumma dhakartu aidataka wasilataka wa sahaka, kisha nikakumbuka ada yako na kuunga kwako udugu na kusamehe kwako, amman, kumsamehe ambaye jahila alaika, amekufanyia ujinga, nikayakumbuka yote hayo. Wa kunna ya Rasulullahi ahla shirki, ya Rasulullah, tulikuwa sisi ni watu wa shirki. Fahadana Allahu bika, Allah akatuongoza sisi kwa sababu yako. Wa anqadhana min alhalaka, na akatuokoa sisi kutoka kwenye maangamivu, kutoka kwenye kuangamia. Fasfah safha aljamil, samehe kusamehe kuliko kuzuri. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume ishuke juu yake swala na salam, qad afautu anka, nimekusamehe. Wa amma al-Harith ibn Hisham wa Zuhair ibn Abi Umayyah al-Makhzumi faajaratuhuma Ummu Hani bint Abi Talib. Ama al-Harith ibn Hisham na Zuhair ibn Abi Umayya ambaye tukana kabila la Bani Makhzum, hawa watu wawili ajaratuhuma faajaratuhuma, aliwapa hifadhi wao Ummu Hani bintu Abi Talib, dada yake Ali bin Abi Talib, dada yake ni Ummu Hani bintu Abi Talib radhiyallahu anha. Faajaza alayhi salatu wassalam jiwaraha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaipitisha ile hifadhi yake kwamba basi tumeikubali hiyo. Walamma, na ikawa baada ya kutoa hifadhi hiyo, Ali akasema mimi lazima nimuue, ni lazima niwaue hawa watu. Ummu Hani akasema huwezi kuwaua, mimi nimewapa hifadhi. Ali akasema lazima niwaue. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, Ali anadai kwamba atawaua watu waliowapa hifadhi mimi. Akamwambia laqad ajarna man ajarti ya Umma Hani, tumempa hifadhi yule ulimpa hifadhi ewe Ummu Hani. Walamma qabala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Haritha ibn Hisham muslima, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na al-Harith bin Hisham hali yakuwa ni Muislamu, qala lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-Harith bin Hisham, alhamdulillah alladhi hadak, sifa njema zote zinamstahiki Allah ambaye amekuongoza wewe. Ma kana mithluka yajhalu alislam, haiwezekani kwa mtu mfano wako kutokuujua Uislamu. Ilikuwa haiwezekani mtu kama wewe Al-Harith bin Hisham ikawa hujui Uislamu hivi ulivyokuwa na akili na uwerevu, itawezekana vipi? Waqad kana ba'da dhalika min fudala'i as-sahaba, waqad kana, na alikuwa Al-Harith bin Hisham kabla ya hapo, baada ya hapo, min fudala'i as-sahaba, ni katika masahaba walio bora, sahaba bora kabisa. Wa amma Safwan ibn Umayyah fakhtafa, amma Safwan ibn Umayya alikuwa anajificha. Wa arada yadhhaba wa yulqiya nafsahu fil bahr, na alikusudia kwenda kuitupa nafsi yake baharini, kwenda kujitosa baharini afe. Fajaahu ibn ammihi Umair ibn Wahb al-Jumahi, akamjia yeye mtoto wa ammi yake ambaye ni Umair ibn Wahb al-Jumahi, waqal ya nabiy Allah, Akamwambia, akasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, inna Safwana sayyidu qaumi, hakika Safwan ni bwana kwa jamaa zake, ni mtu sayyidi kwa jamaa zake. Haraba liyaqdhifa nafsahu fil bahr, amekimbia ili akaitupe nafsi yake baharini. Faaminhu, mpe amani. Fa innaka qad aminta al-ahmara wal aswada, hakika wewe umewapa amani wekundu na weusi. Faqala alayhi salatu wassalam, adrik ibn ammik, kamdiriki mtoto wa ammi yako, fahuwa amin, yeye ni mwenye kupewa amani. Faqala a'tini alama, akasema nipe alama. Umair bin Wahb al-Jumahi akasema nipe alama, a'tini alama. Fa'ata'u imamata, akampa kilemba chake. Fa'akhadhaha Umair, akakichukua Umair. Umair akakichukua kilemba, hata idha laqiya Safwan, mpaka akamdiriki alipomkuta Safwan. Qala lahu fidaka abi wa ummi, akamwambia niko tayari kukukomboa wewe kwa baba yangu na mama yangu. Fidaka abi wa ummi, nakutakia ukombozi wewe kwa baba yangu na mama yangu. Wa min ji'tuka min indi afdalin nas, nimekujia mimi kutoka kwa mtu aliyembora zaidi katika watu. Jituka, nimekujia wewe, min indi, kutoka mbele, afdali nasi, za aliyembora zaidi katika watu, wa abari nasi, na aliyemwema zaidi katika watu, wa ahlami nasi, na aliyempole zaidi katika watu, wa khairi nasi, na aliyembora zaidi katika watu, wa huwa ibnu ammik, naye ni ibnu ammi yako, wa izzuhu izzuk, na ushindi wake ni ushindi wako, wa sharafuhu sharafuk, na utukufu wake ni utukufu wako, wa mulkuhu mulkuka, na ufalme wake ni ufalme wako. Qala Safwan, akasema Safwan, inni akhafu ala nafsi, mimi naiogopea nafsi yangu, wataniua hawa. Qala huwa ahlamu min dhalik, akamwambia yeye ni mpole zaidi kuliko hivyo unavyofikiria, wa akram, na ni mtukufu zaidi. Huwa ahlamu min dhalika, yeye ni mpole zaidi kuliko hivyo unavyofikiria, wa akramu, na ni mtukufu zaidi. Wa arahu al-imamata alamata al-amani, na akamuonyesha kilemba kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa ni alama ya amani. Farajaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala lahu, na akamwambia, inna hadha yaz'umu annaka amintani, hakika huyu anadai ya kwamba wewe umenipa amani. Qala sadaq, qala sadaqa, akasema amesema kweli. Qala amhilni bilkhiyari, akasema nipe muhula mimi, nipe muda mimi wa khiyari, fihi, katika muda huo. Amhilni bilkhiyari fihi shahrain, nipe muda, nipe muhula wa khiyari ndani yake kwa miezi miwili. Qala anta bilkhiyari fihi arba'ata ashhur, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wewe kwenye khiyari ndani yake katika miezi minne, nakupa miezi minne, wewe unataka miwili bila kuongeza mingine miwili, utachagua, fikiria. Thumma aslama radhiyallahu anhu, kisha akasilimu Safwan bin Umayya radhiyallahu anhu, wa hasuna islamuhu, na ukawa mzuri uislamu wake. Lakini Albani rahimahullahu ta'ala katika Irwa asema hadha isnadun mursalun au mu'dhalun, hii ni sanad ambayo isnadi ambayo ni mursal iliyokatika mtu mmoja au wawili na zaidi. Wama Hindu bint Utba fakhtafat thumma aslamat, amma Hindu bint Utba alijificha kisha akasilimu. Wajaat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farahaba biha, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha. Waqalat lah, na akamwambia wallahi ya rasul Allah, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa Allah, ewe Mtume wa Allah, ma kana ala dhahri al-ard ahlu khiba'in ahabba ilayya an yadhillu min ahli khiba'atik, hawakuwa juu ya mgongo wa ardhi watu wa nyumba au watu wa hema Ambao wanapendeza zaidi kwangu mimi kudhalilika kuliko watu wa hema lako au watu wa nyumba yako. Hawakuwa watu wa boma ambalo mimi napenda lidhalilike zaidi katika hii ardhi kuliko watu wa boma lako, kuliko watu wa hema lako, yani nyumbani kwako. Jambo la kuwadhalilisha nalikuwa nalipenda zaidi litokee kwa watu hao. Hakuna watu ambao mimi nilikuwa napenda wadhalilike kama wewe na watu wako. Thumma ma asbaha al-yawma ahlu khiba'in ahabba ilayya an ya'izzu min ahli khibaika. Kisha ma asbaha, hawakupambaukiwa hivi leo watu wa hema ambao wanapenda zaidi wapate utukufu kuliko watu wa hema lako au kuliko watu wa nyumba yako. Nilikuwa nawachukia sana, napenda nyinyi mdhalilike. Hakuna katika hii ardhi watu ambao wanapenda wapate udhalili kuliko nyinyi, lakini hivi leo hakuna watu mnaopenda wapate utukufu kuliko nyinyi. Akawa amesilimu Hindu bintu Utba. Ufudu Ka'b bin Zuhair. Tumalize kipengele hiki. Ugeni wa Ka'b bin Zuhair. Wa amma Ka'b bin Zuhair falamma dhaqat bihi al-ardu, ama Ka'b bin Zuhair ilipokuwa finyu juu yake ardhi, kwa maana ardhi imekuwa ndogo kwake, pamoja na kwamba ni ardhi pana, hana pa kukimbilia. Walam yajid lahu mujiran, na hakupata wa kumuhami. Ikawa Kaabi hana mtu wa kumuhami, kila mmoja amekwenda kutafuta himaya kwa mtu wake, lakini Kaabi hana mtu wa kumuhami. Jaa al-Madina, akaja Madina baada an qadimaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makkah, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameifikia hiyo Madina kutoka Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafika Makka sasa. Fa aslama, akaslimu Ka'b bin Zuhair, wa anshada qasidatahu, na akaiimba ile kasida yake. Wa anshada qasidatahu allati yaqulu fiha, ambayo anasema katika kasida hiyo, waqala kullu sadiqin kuntu amuluhu la ulhiyannaka inni anka mashghulun. Kwa sababu tulishaisomesha kasida hii bali imehifadhiwa. Hebu anza kusoma hapo ukusikie kidogo bila kuangalia. Soma hifadhi.
قال كعب بن زهير بن أبي سلمى رضي الله عنه: وقال كل خليل كنت آمله لا ألهينك إني عنك مشغول، فقلت خلوا طريقي لا أبا لكم، فكل ما قدر الرحمن مفعول، كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول، أنبئت أن رسول الله أوعدني، أو نبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمول، مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيظ وتفصيل، لا تأخذني بأقوال الوشاة ولم أذنب ولو كثرت عني الأقاويل، لقد أقوم مقاما لو يقوم به أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل، لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تنويل.
Tayib. Waqala kullu sadiqin kuntu amulu, wasema yashwa. Kwanza nianze hivyo nyuma kidogo. Yas'al ushatu janabaiha wa qawluhum innaka yabna abi Sulma la maqtul. Wanatembea au wakawa wasema wakawa wanatia fitna wale masalata katika hadhara zao na maneno yao kwangu mimi, hakika wewe mtoto wa Abu Sulma ni mwenye kuuawa. Waqala kullu sadiqin, katika baadhi ya chapa waqala kullu khalilin kuntu amuluhu, akasema kila mwandani au kila rafiki niliyekuwa nikimtumai, la ulhiyannaka inni anka mashghulu, sitakushughulisha au sitashughulika na wewe, hakika mimi Na wewe ni mwenye kushughulishwa, mimi nimeshughulishwa kuachana na wewe, na mambo mengi mimi siwezi kukushughulikia jambo lako. Faqultu khallu sabili la aba lakum, nikawaambia iwacheni njia yangu, hamna baba nyinyi, kwa maana niacheni nishughulike mwenyewe na jambo langu. Fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, basi kila lile alilokadiria arrahman ni lenye kufanywa litakuwa tu. Kwa hiyo mimi niacheni na jambo langu, nitafanya mwenyewe. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu, kila kijana wa mwanamke, yani kila aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, ingerifuka salama yake, hata kama umri utarifuka, matatizo yakamwepuka. Yawman ala alat hadbaa mahmulu, katika siku moja juu ya janaza ni mwenye kuchukuliwa, atabebwa kwenye janaza, kasalimika na hili na maradhi haya na ajali hii na jambo lile, muda na umri wake ukarefuka, akawa na siha, afya njema na kila kitu, lakini atakufa tu. Kuna siku atabebwa kwenye jeneza, kwamba kapona chupuchupu, kwamba kasalimika na hili, afya yake ni nzuri, anachunga sana afya, atakufa tu. Kullu ibn untha wa in talat salamatu, kila mtoto, kila kijana au kila mtoto wa mwanamke, japo ingesalimika, japo ingerefuka salama yake, yauman, siku moja, ala alat hadbaa mahmulu, juu ya jinaza ni mwenye kubeba, ni kitanda kile. Umbina anna rasulallahi aw'adani, nimepewa habari kwamba mtume wa Allah amenikamia. Wal afu inda rasulillahi ma'mulu, na hali ya kuwa msamaha mbele ya mtume wa Allah ni wenye kutumainiwa, kutumainiwa kwamba mtasamehewa mimi. Mahlan, nipe muda. Hadaka alladhi a'taka nafilata alquran, amekuongoa wewe Allah ambaye amekupa zawadi ya Qur'ani, amekupa ziada na tunu ya Qur'ani. Fiha, kuna ndani yake mawaidhu wa tafsilu, kuna ndani ya hiyo Qur'ani mawaidha na kubaini yanayotarajiwa au yanayohitajiwa na watu, wa tafsilu. Akasema maneno hayo na mengine mengi. La taakhudhanni biaqwali alwushati wa lam adhnib, usiniadhibu kwa maneno ya masalata na wala mimi sikufanya makosa. Wa in kathurat fiya alaqawil, japo yakiwa amekithiri kwangu mimi maneno ya urongo, kuna maneno mengi yamezushwa kwangu mimi. Laqad aqumu maqama law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma'u al-fil la dhalla yur'ad illa an yakuna lahu min ar-rasul bi'idhni llahi tanwil. Akasema maneno hayo mpaka akaingilia katika kuwasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akala fiha, na akasema Kabi katika maneno hayo, waqala fiha madihan, na akasema katika maneno hayo hali ya kuwa ni mwenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rasula la sayfun yustadha'u bihi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama ni upanga ambao utakuwa nuru kwa upanga huo, utakuwa mwangaza kwa upanga huo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni saifu. Katika baadhi ya nusakh imekuja wa inna rasula la nurun yustadha'u bihi, na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni nuru ambayo hupatwa mwangaza kwa nuru hiyo. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru ambayo hupatwa mwanga kwa nuru hiyo. Muhannadun, wenye kunasibishwa na nchi za bara Hindi, min suyufi llahi maslul, katika panga za Allah zenye kufutwa. Yeye ni upanga. Inna rasula la nurun yustadha'u bihi, hakika mtume wa Allah ni nuru ambayo hupatwa mwangaza kwa nuru hiyo. Muhannadun, yani upanga wenye kunasibishwa na nchi za bara Hindi. Min suyufi llahi maslulu, miongoni mwa panga za Allah zenye kufutwa. Upanga umechomolewa na upanga huo unanasibishwa kuwa umetengenezwa huko India au katika bara Hindi. Fi fityatin min Quraish qala qailuhum bibatni Makkah Bibatni Makkah lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasun wala kushufun عند اللقاء ولا ميل مع أزيل. نعم. ولما قال هذا البيت، وكاتي aliposema ubeti huu, khalaa alayhi rasulu sallallahu alayhi wasallam burdatahu, aliposema ubeti huu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamvulia kishali chake. Hili ni jambo limetangaa sana kwenye vitabu vya sira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtunza Ka'b bin Zuhair ibn Abi Sulma kwa kumpa kishali chake. Liko katika vitabu vya sira kama hivi anavyotaja Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, hapo pia ametaja. Waqala Ibn Hisham, ana amesema, yani Ibn Kathir amesema, qala Ibn Hisham hakadha awrada Muhammad ibn Ishaq hadhihi alqasida ولم يذكر لها isnadan. Hivi ndivyo alivyosema kwamba kama hivi ameitaja Muhammad bin Ishaq kasida hii na kuitajia isnad. Suala la burda kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa kishali chake, sanadi yake haijathibiti, sawa, kwamba akabaki nao yeye kisha mpaka katika zama za Muawiya akachukua Muawiya, inahitaji sanad ya kutosheleza kidogo kwenye hili. Wa amma Wahshiyun, malize, qatilu Hamza. Wa amma Wahshiyun qatilu Hamzata, amma Wahshi aliyemuua Hamza, fakadhalika aslama, vile vile yeye alislimu. Wa hasuna islamuhu, na ukawa mzuri uislamu wake. Wa qabilahu alayhi salatu wassalam, na alimkubali yeye Mtume ishuke juu yake swala na salamu. Waqad jaahu ibn Abi Lahab Utbatu wa Mu'attib, na walimjia yeye watoto wawili wa Abu Lahab ambaye ni Utba na Mu'attib, fa aslama nao wakaslimu. Wa fariha bihima alayhi salatu wassalam, na akafurahi kwa sababu yao Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kana min alladhina ikhtafaw, na miongoni wakawa ni miongoni mwa wale ambao walijificha. Suhail ibn Amr, fastamala lahu ibnuhu Abdullah, ni Suhail ibn Amr akamtakia amani yeye mtoto wake Abdullah, faamanahu alayhi salatu wassalam, akampa amani Mtume alayhi salatu wassalam. Waqala inna Suhailan lahu aqlun wa sharaf, akasema hakika Suhail ni mtu anaye akili na utukufu. Wama mithlu Suhaili yajhalu alislam, na hakuwa mfano wa mtu Suhaili kawa haujui Uislamu. Falamma balaghat hadhihi almaqalatu Suhaila, wakati maneno haya yalipomfikia Suhail, qala, akasema kana wallahi barran saghiran barran kabiran, alikuwa wallahi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwema wakati alipokuwa mdogo na ni mwema alipokuwa mkubwa. Thumma aslama ba'da dhalika, kisha akasilimu baada ya hapo. Insha Allah tutakuja kuanza bai'atun nisaa na mengine waliofuata kama kuvunjwa sanamu la Uzza na Suwaa na sanamu la Manah, kisha ghazwa vita vya Hunain na mengineyo yaliyofuata baada ya hapo. Nasal Allah al-afwa al-afia was-salam. Umnun alaina rasul Allah fi karami fa innaka al-mar'u narjuhu wa nantadhir. Naam. Yeye akamkubalia kwa maana ule Uislamu wake ni Uislamu kwa amekubali. Kwa amemkubali nini sasa? Sema na amemkubali nini? Amemkubali katika nini sasa? Kwa kule kusilimu kule.